Leo tuongelee kibubu namba 4. Sawa, nilisema muwe na kibubu cha mwisho namba 4. Sawa eh? Na hiki kibubu namba 4 kinafanya kazi sana na kibubu namba 3. Sisi tunaelewana tulichosoma wiki iliyopita. So, hapa tunajifunza jinsi ya kusevu zile income zako tofauti na mshahara. Kwa mfano, una allowances kazini, una bonuses unapewa. Lakini sasa hivi bonuses, allowances zinatakiwa zikatwe kodi, zinanyofolewa kwenye NSSF, zinakuja kupigwa kodi. Kwa hiyo lakini ndo tutafanyaje? Itabidi sasa. So kwa hapo bonus na allowance nadhani nimemaliza, itakuwa imeangukia kwenye nini? Kwenye mshahara, unless hizi bonuses and allowance comes in terms of cash apart from salary, yani haziingizwi kule kwenye salary. Yani sijui hiyo kampuni itafanyaje, like utapewa cash but mostly watakuwa wanakata kule, obvious watakuwa wanakata kwenye mshahara, zinaingia kwenye kodi za serikali. So if you're given cash, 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 hii bonus yako tumempa 200,000, hey, fanya kazi bora, cash unapewa pia, sawa eh? Unachekelea hapo, unaingia Mlima City, unatumbua, unatumbua, unatumbua mdogo anti. No. No, big no. Njoo darasani kama ni mgeni, naomba usubscribe. Karibu sana wageni, da mpaka nimewasahau wageni. Karibuni tujifunze jinsi ya kusevu kibubu namba 4. Sisi tunaelewana? Karibuni sana na mwenyeji, karibu, endelea kukaribia, futa meza, wakaribishe wenzako, wakaribishe kitu, wafutie kigoda, wafutie kitu, wafutie meza, wakae na ushe she she she. Jamani, jinsi ya kusevu leo Jumatano, darasa letu la pili la jinsi ya kusevu. Tuko bado kwenye mshahara, mamdogo anti, unapewa hizi, ufanye nini? Sisi tunaelewana? Niko hapa kukusaidia. Sawa. Uko ofisini umepewa gifts, umepewa zawadi. Sisi tunaelewa, tuongelee ofisini kwanza. Unazifanyia nini? Unless ni ziko kwenye in terms of goods, yani so cash oriented, so pesa pesa. Ufanye nini? Nakuja huko. Sisi tunaelewana? Ofisini kila mwisho wa mwaka unapewa 13th check, mshahara wa 13 ku retain staff. Ukiona wafanyakazi wanakaa miaka na miaka na miaka, jamani, huyu tangu nimeenda nimerudi yuko hapa hapa. 13th check inamuhusu. Sisi tunaelewana? 13th check baba ndo inalindwa. Fanya kazi mwaka mzima, mwaka unaofuata na kulipa mishahara miwili, ndio inaitwa 13th check. Kwa wale ambao hamjui, unataka kujua zaidi kuhusu 13th check, njoo WhatsApp usome. Sawa eh? Ufanye nini jamani? Bingo limekuangukia. Ufanye nini? Sisi tunaelewana? So niko hapa mama mdogo anti kukusaidia kwanza hapo, utoke hapo kwanza. Usevu vipi hizi hela jamani? Zimekuwa nyingi. So bonuses and allowance nimeshasema zitakuwa zimeshakatwa. Kama utapewa in terms of cash, my dear, tenga 70% ya hiyo 200,000, itenge, itakuwa ni 140,000. Iweke kwenye kibubu namba 3. Dumbukiza huko pia. Umepewa allowance in terms of cash, tenga 70% eka kwenye kibubu namba 3. Sisi tunaelewana? Nadhani umenielewa. Tenga 10% kama fungu la 10, iwe kwenye kile kikopo chetu. Sisi tunaelewana? Alafu 20% itakayobaki ya hiyo 200,000 iweke kwenye kibubu namba 4. Lebo ni kibubu cha kuenjoy. Bora tu enjoy. Ndio sikia tunakwambia bora tu enjoy, wa enjoy bure, wana vibubu vyao kule vina enjoy. Yaani sasa kama unataka kila weekend uwe unakula Rotana, Pasaka uwe unakula Dubai, yaani kuenjoy kila weekend, unatoka out unapiga upepo wa bahari, unaogelea, hoteli imefunguliwa unataka kwenda kuitembelea. Ni kibubu namba 4, 20% ya kuenjoy. Na enjoyment. I did not come here to die. Na enjoyment. Sijui tunaelewana baba mdogo. Na enjoyment. I enjoy, eh? So unakuja kuhaso haso tu kama bata. Hujui kuenjoy, hujui wapi kumefunguliwa hivi, hujui wapi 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 wapi. Sisi tunaelewana. Lakini 70% haiguswi mamdogo. Hiyo inaingia kwenye kibubu namba 3 moja kwa moja na kukaa hapo. Sasa wajanja mjini tunafanya hivi. Tunatafuta kikopo kingine tunaandika enjoy. Tunaweka 20%. Alafu hiyo 70% tunaweka kwenye hicho kibubu namba 4. Ndio nakufundisha siri sasa. Utajua hujui tu. Elimu ya kusave, elimu haina mwisho. Ndio niko hapa teacher. Teacher nimesomea accounting and finance mimi. Unikuti kwenye mambo ya kusave na investing. Bado hujanikuta. Kwa kaa mkao wa kula, njoo soma darasani, acha kushangaa shangaa. Oh, haya. So kile kibubu namba 4 sisi tunachokifanya. Wewe tuanze tumalize gifts. Kwa mfano, baby amenizawadia gift, gold.
Mimi napenda sana gold jamani. Jamani, birthday yangu inakuja eh. My birthday is coming this week. Oh, Jumapili na celebrate Women's Day. Nimezaliwa Women's Day, International Women's Day. So ndio maana mimi niko ki international zaidi. Sisi tunaelewana. So Jumapili nitakuwa nina party jiji la Dar es Salaam. Let's party. Dun, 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 dun. I got the champagne, I got the champagne. Ha, ha. Uje, nimekualika mapema. Uje kule kwenye hoteli yetu pendwa. Ukija darasani nitakupa jina la hoteli. Ukija kusoma nitakupa jina la hoteli, ufike, tufurahi, tuenjoy, tumshukuru Mungu, tutoe sadaka. Asubuhi kanisani kwa Yesu. Ehe, naenda kumshukuru. Tukitoka hapo mimi brunch yetu. Sasa brunch inafanyika wapi? Njoo WhatsApp usome, nikupe code. Tunaenda kwa code, tunafungua mashampagne. I'm officially going to 69. Oh yeah, 69. Okay, turudi darasani. So, kibubu namba 4, 70% ya hizo gifts au allowances au nini. Sawa eh? Sasa nimepewa gold. Sasa madam, nimepewa gold. Nimepewa gari, nifanye nini jamani? Hapa ndo umefika, usi stress. Teacher nipo, teacher Konde. Niko hapa. Sasa nifanye nini mamdogo anti? So ukishapewa gold, mimi nakushauri sasa hivi ni sahihi kuziuza hizo gold. Gold inauzwa 400,000 gramu moja. Sisi tulikuwa tunaona gold 160,000, 150,000, 200,000. Sasa hivi ukauze 400,000 2 times. Mimi kama mimi nitauza gold kwa sababu sasa hivi gold ziko kwa demand. Nitaisubiri gold ifike 4,500, 5,000, nitaiuza. And then ile hela nitaichukua, nitaitolea 10% fungu la 10, 20% kuenjoy, 70% naingiza moja kwa moja kwenye kibubu changu. Mimi kwa sababu sio mtu wa starehe, sio mtu wa kuenjoy, sio mtu wa kunini, nitaingiza 90% kwenye kibubu, 10% nitampa Mungu fungu la 10 na dhabihu. Sisi tunaelewana? Ehe. Nyingine inaingia kwenye kibubu namba 4, itakaa hapo. Mimi nakwambia gold itashuka mwezi wa 6 hivi, gold itashuka thamani. So uza saizi. Sisi tunaelewana? Okay, baby kanipa gari. Okay, baby mimi nina gari, umeniongezea gari. Sasa hapa cha kufanya baby, acha mimi hili gari. Ehe, nilifanya nini? Nilifanya Bolt. Ili huwa unaingiza hela. Sisi tunaelewana? Baby kakuzawadia bajaji. Tafuta mtu ingia naye mkataba, fanya biashara, income inaingiza. Yaani hiyo bajaji baada ya miaka miwili imeshakongoroka. Ingiza hela saizi ikiwa brand new. Sisi tunaelewana? Nenda kabadilishe mfumo, weka gesi. Tengeneza hela. Unajua gesi ina hela sana eh? Kuna bajaji zinaingia mfumo wa gesi zinatoka India. India na Malaysia. Ingiza hela hapo wewe. Ingiza, utapiga hela mpaka utachanganyikiwa. Hizo hela zinazokuja, formula ile ile formula ni yetu. Una starehe 90% kibubu number 4, 10% gold, saa gold. Sije kalipuka ikagongwa ikakamatwa. Unajua mimi nafahamu mtu na nafahamu watu wana discipline na maisha. Hawajawahi kukamatwa na trafiki kwenye magari, na trafiki akiwakamata anaambia pita bwana, nenda, nenda boss, nenda boss. Sadaka ya fungu la 10 na dhabihu inaongea. Hawajawahi kukamatwa, biashara zao hazijawahi kusumbuliwa. Ni fungu la 10 na dhabihu. Usicheze hapo. So hizi 90% hizi unasema mimi sina burudani, sina chochote, zinaingia kwenye kibubu namba, na kibubu namba 4 hakifunguliwi mpaka miezi mitatu ipite ndo tunapeleka benki. Sawa eh? Ehe. Baby kakupa sijui mkufu wa diamond sijui nini nini. Diamond usiuzie Tanzania, hapana ndege kauzie Marekani. Diamond unauza Tanzania, unamfaidisha nani? Jua la. Gold, ukitaka kuuza gold upate hela maana, kauzie Dubai. Yaani wana demand. Sio watu wanaenda Dubai, watu wana malengo, uje usome kule, shauri yako. Unaenda kuuza gold zako Dubai. Tanzania usiuze gold. Nunua gold Tanzania, hazipatikani kokote. Nenda kauzie India, zina hela. Hey. Nenda kamfaidishe jua la hapa. Aenda kuuza Dubai, ina hela, inatafutwa. Oh, hivyo. Aya, 13th check tumalize. Mwisho wa mwaka ni mshahara wangu ni 800,000, nimepewa 800,000 nyingine. Ah, siachi kazi kudadeki, bosi mchawi huyu. Kanipa mshahara miwili. Sasa nitaenda kutumbua Disemba hii, watanijua nitakata mauno moshi mpaka waseme hey, hey, ho, ho. Wewe bwana tulia, wewe tulia.
13th check yako, formula 1 yetu ni ile ile. Tenga 20% ya kutumia sikukuu, 10% Bwana Yesu, 70% dumbukiza kwenye kibubu. Sisi tunaelewana? Kama wewe bado ni mzee mzee kama mimi, huna enjoyment nyingi. Enjoyment achia mume akufanyie. Mimi na wewe mwanamke anti, mwanamke wa nguvu, malkia wa nguvu, tu save. Tuachie wanaume watu spoil, watu take care. Sisi tunaelewana, mje darasa la family mjifunze. Lakini 90% yote inadondoka kwenye nini? Kusave. Sasa hii side hustle kibubu namba 4, hizi hela umezisave mabdogo, unafanya nini? Ndio unasikia nimenunua kiwanja, ninajenga, niko site. Halo fundi, niko site. Watu waendi site bure, kibubu namba 4. Ehe, najenga nyumba langu na finish nyumba, siezeki, nataka nyumba tu iliyowezekwa. Kwa nini? Kwa wasema simenti, roofing hizi ambazo hazina roof, hizi zinajengeza kwa hauwezeki. Ehe, lakini sasa hizi nyumba mnazikosea sana jamani, naomba niongee. Hizi nyumba Afrika Kusini walikuwa wanazijenga kwa sababu kwao ni baridi. Hizi nyumba ukijenga Arusha, ukijenga Iringa, ukijenga Songea, ukijenga na Moshi, sehemu zenye baridi ndo zinafaa. Nyinyi wa Dar es Salaam mnaiga vitu ambavyo vitakuja kuwasumbua baadaye. Hizo roofing hizo zitakuja kucrack kwa sababu ya ile joto. Sijajua wajenzi wanafanyaje, sijui wamechukuliaje hii swala la joto la Dar es Salaam. Sasa hivi kila mtu anajenga nyumba ambazo hazina roofing, ziko kama tambarare tambarare kwa juu. Mimi najua zile zina mahesabu yake, sijajua wajenzi wamefanyaje mechanics. Lakini uta comment jamani hapo unisaidie, sijaelewa kwa nini watu wanauchizwa namna hiyo. Lakini zile ziko specifically kwa nchi za baridi ndo zinafaa, nchi zenye baridi na snow. Sasa wewe Dar es Salaam joto joto, baridi lenyewe unaona kwa mwaka mara mbili, miezi miwili mitatu. Sijui hapo wamefanyaje, wataalamu watajua jamani. Kama wewe ni mtaalamu wa ujenzi tani comment. Hivyo tutanunua kiwanja kwa sababu ni asset. Tutanunua kiwanja, kama hatutajenga tutarentisha, hela iendelee kuingia ili asset is in, I mean land ina asset ina appreciate ina panda in value. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaiuza baada ya miaka kadhaa ukapata hela yako mara mbili au mara tatu hata mara 10, sisi tunaelewana. Ukalima hapo shamba ukapata mazao, baada ya muda hiyo ardhi unaiuza au unajenga nyumba unaishi, au unajenga nyumba unapangisha. Kesho Jumaa, kesho Alhamisi tunajifunza biashara Airbnb na nyumba. Usikose darasa la milionea. Sawa eh? Ehe, jenga nyumba mama. Jenga nyumba. Ikiwezekana jenga nyumba ushindane na National Housing. Alafu upangishe. Hakuna hela nzuri na tamu kama ya kupangisha watu nyumba. Hii siri hakuelezi mtu. Njoo WhatsApp usome. Ehe, ndio maana nimechanganya. Nitafundisha watu jinsi ya kusevu, nitafundisha watu jinsi ya kutafuta hela, kuwa milionea. Nitafundisha watu jinsi ya kujipenda na kujipendezesha wanawake, kuwa mafeminine. Sijui umenielewa eh? Ehe. Nadhani mpaka hapo niishie hapo. Mambo ni mengi ya kudiscuss, mambo ni mengi ya kuongea. Lakini cha muhimu, hebu subscribe kwanza. Alafu uje darasani usome na wenzako, upate manondo na madini na madini na madini. Sisi tunaelewana? Ehe, mimi najua watu ambao walikuwa wanafanya starehe na starehe na starehe, wakaona mama yangu giza lile mbele, wakakutana na video yangu moja tu Instagram, njoo usave, hujui jinsi ya kusave. Sasa hivi wako darasani wanasoma. Sawa eh? Hii kusave nimeanza juzi mimi, kwenye social media nimeanza juzi mimi, kusave nimeanza muda na miaka 2. Wengine walikutana tu, tunafunza, naenda wapi? Naenda kusoma nani Kempinski, darasa la kusave. Wanafundishaje kusave? Wakachekwa. Wana maendeleo, wanatoa masadaka makubwa kanisani, wanasaidia watu. Watu wanauliza ni uchawi, ni Freemason? Njoo soma ndio ujue kwamba Mungu anayekutetea ni mchawi au ni Freemason. Sisi tunaelewana? Ehe, hakuna nguvu ya kumshinda Mungu. Fanya tu in the right path, alafu komaa na Mungu uone kama kuna sehemu hautatoboa. So karibu sana, darasa liko WhatsApp. Leo ni Alhamisi, tutakutana tena Jumatatu, leo Jumatano, sorry, Jumatano tutakutana tena Jumatatu nifundishe jinsi ya kusave. So unakaa na mavitu hapo vinakaa vinakuzeesha mpaka vinaoza, hujui jinsi ya kuvitumia. Una nyumba unasikia fahari, una nyumba tatu mjini, unasikia raha, unajiona tajiri. Wewe sio tajiri, wewe ni mpumbavu.
Tena nimekutukana kwa herufi kubwa. Hizo nyumba tatu zinatakiwa sasa hivi zote zimesha multiply hizo nyumba 10. Sisi tunaelewana? Hizo hela unapeleka wapi? Eh? Kwa nini unang'ang'ana kusave tu Tanzania? Umesha save mashirika, yani umesha invest mashirika mengine. South Africa wanapokea investment. Kenya wanapokea investment. Wanakukaribisha kabisa uinvest, uinvest, uinvest mradi wapate kodi. Dubai ilopigwa mabomu nayo ndo mambo yake hapo. Marekani ndo mambo yake. Canada ndo mambo yake. Sijui Nigeria. Mimi napenda sana Nigeria, lakini Boko Haram wananitisha sana kwenda Nigeria kufanya investments. Ila kama you have clean opportunities za kufanya vitu kimataifa ili upate hela za kimataifa, mamdogo fanya. Mimi nimefanya international business, nimefanya accounting and finances ya kiinternational. Ninajua investment mpaka nachanganyikiwa. Hapa sijaanza investment hapa kukufundisha jinsi ya kuinvest. Hilo ni darasa lingine, ni somo lingine, ni darasa lingine tofauti. Tulia kwanza nimalize birthday, nitakuja kivingine. Nitakuchanganya wewe mpaka uchanganyikiwe. So, njoo soma mama mdogo, nimeongea sana mpaka nimechoka, mpaka najisikia vibaya. Subscribe, like, share, wakaribisha na wengine. Karibuni, nawapenda wote. Mwa, jamani, birthday Jumapili. Napokea gifts, napokea allowances, napokea 13th cheque, napokea kila kitu. Ukija WhatsApp namba yangu nitakupa where to send the gifts. Sawa eh? Nimezaliwa very special day. I thank God. Watu tunaozaliwa tarehe 8 March, we are very very few. We are very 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 few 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 few. Na wanaume ni wachache. Jamani, kama wewe ni March 8, March 8 tujuane, comment hapo March 8 International Women's Day. Comment hapa ili nikupe get pass ya kuja tule, tufurahi, tu celebrate. Let's get to the party. Ta, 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 ta. I got the champagne, I got the champagne. Ha, ha. Tuonane Jumapili jamani, Mungu awabariki.